Na Gavana Ali Hassan Joho. Hivi sasa tunaungana naye seneta mteule Mohammed Faki akiwa katika afisi zetu za Mombasa. Seneta, kwanza hongera kwa ushindi wako, na labda utupashe ama mtalaki ukiwa utakuwa utanirushia kwake, lakini mwanzo tutambulishe iwapo seneta uko naye pale, anajisikiaje, anahisi vipi baada ya ushindi huu? Mtalaki.
Naam, asante sana Lofty Matambo. Na seneta mwenyewe basi ni mwenye furaha na bashasha tele, ukizingatia kwamba kiti cha useneta kiliweza kupokea ushindani mkubwa hasa katika kaunti hii ya Mombasa, ikizingatiwa kwamba aliondoka seneta alikuwa ni mtu ambaye ameweza kufahamika na wengi hasa katika masuala ya haki na hususan kuweza kufanya mengi kuhusiana na masuala ya seneti na jinsi katiba inavyo nakili. Iwapo Lofty utaweza kunipa fursa niweze kuzungumza naye, kwani tupo naye hapa seneta mteule ambaye ni Mohammed Faki ameweza kuchaguliwa katika kiti kwa tiketi ya chama cha ODM. Wewe umekuwa mmoja wa wale ambao wamekuwa wakitaka nyadhifa za kisiasa, si mwaka wa kwanza. Historia yako imetokea wapi?
Naam, mara ya kwanza kusimamia nyadhifa ya kisiasa ilikuwa mwaka 1992 wakati tuliposimama kiti cha Changamwe tukiwa na muungano wa Ford Kenya na IPK. Wakati ule tulikuwa wa pili kwa hayati Kiliku ambaye alichukua nafasi ya kwanza. Kiliku ndio alikuwa mbunge mtetezi wakati ule. Baadaye tulisimama tena 1997 kwa chama cha Ford Kenya, bado hatukuweza kufaulu, ambapo alishinda Ramadhan Seif Kajembe. Baadaye tukasimama tena 2007 hapo hapo Changamwe bado, ambapo bado alishinda Ramadhan Seif Kajembe. Alafu 2013 tukahama tukaenda Jomvu constituency ambapo nilisimama kwa chama cha UDF ambacho kilikuwako kiongozi wake ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tukawa watatu katika mchakato wa Jomvu constituency. Alafu mwaka huu wakazi wengi wa Mombasa wakaniomba kwamba nisimame kiti cha seneta kwa sababu kama wakili waliona kwamba nina tajriba ya kuwakilisha kama seneta wa mji wa Mombasa.
Asante sana, umeweza kutoa historia kwa vizuri kabisa, lakini tuongee ya sasa ya kwamba umeweza kupata kiti cha seneta, na tukiweza kuzingatia kwamba mtangulizi wako ambaye ndi Seneta Hassan Omar, na kuhusiana na kwamba masuala kwamba ya haki, na tuone kwamba wana kaunti wa Mombasa pia wameweza kupata kile ambacho kinahitajika katika masuala ya useneti. Wewe kama mmoja wa maseneta ambao wameweza kuchaguliwa na hususan kaunti ya Mombasa, utakwenda kubadilisha nini katika bunge la seneti?
Kwanza kabisa ni kutetea devolution, kwa sababu devolution kwa hii miaka 4 ambayo imeweza kuwako imepata manufaa mengi sana, wananchi wamepata manufaa mengi sana mashinani, maendeleo yameweza kuteremka mashinani. Kwa hivyo jambo la kwanza tutatetea devolution, kuhakikisha kwamba devolution inakuwa ni kitu cha kudumu katika nchi yetu ya kwanza. La pili ni kuhakikisha kwamba fedha za kutosha zinakwenda katika hizi county government, na hapa hasa Mombasa tuhakikishe kwamba tumepata pesa za kutosha kuwakilisha na wananchi waweze kupata ile miradi ambayo wanaitegemea. Vile vile pia tuhakikishe kwamba hizi pesa zinazokuja katika county hazitumiwi kiholela, hazifujwi, kwa sababu kumekuwa na ufujaji wa pesa za serikali za county katika maeneo mengi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba hiyo halifanyiki ama limepunguzwa kabisa, kwa sababu tunajua kwamba wananchi wanategemea hizi fedha zinazokuja kutoka serikali kuu kwa serikali za county ili waweze kufanya maendeleo. Kwa hivyo tutahakikisha pia kwamba hizo fedha hazifujwi. Alafu pia kwa Mombasa tuhakikishe kwamba zile huduma ambazo tunazihitajia, kwa mfano huduma za feri na bandari zinagatuzwa kwa kaunti ya Mombasa, kwa sababu hiyo ni huduma moja ambao watu wa Mombasa wanahitajia kwa haraka zaidi, kwa sababu tukichukulia kwamba matatizo yaliyoko katika feri yamekuwa ni kama donda sugu kwa watu wa Mombasa. Kwa hivyo tunataka tuhakikishe kwamba huduma za feri na bandari zimegatuzwa. Tukiangalia pia kwa sasa kuna Kenya Maritime Authority ambao ndio shirika ambalo linasimamia kama regulator wa mambo ya maritime. Kwa hivyo sioni sababu gani serikali bado ishikilie kuhusiana na hizo huduma za bandari na feri isigatuzwe kwa zile kaunti ambazo zina ufuo wa bahari ama ziwa kama vile ziwa Victoria Kisumu.
Lakini nikijaribu labda kupanua kwa undani, tukiangalia mashirika haya matatu ni makubwa sana, na ukizingatia kwamba kama feri vile Wakenya jinsi wanavyovuka, zaidi ya Wakenya kama 300,000 kwa siku wanapata huduma kwenye feri za kisasa na zile zilizoko kwa sasa. Huoni kwamba bandari, feri na pia masuala ya majini yanapaswa kuwa katika serikali ya kitaifa ikizingatiwa uzito wa mambo?
Kwa kusema kweli, ukiangalia utapata kwamba huduma kubwa ya bandari hivi sasa ni kupakua na kupakia mizigo katika meli zinazoingia. Pale kuna maafisa wa customs ambao wao ni kuhakikisha kwamba kodi inayopaswa kuchukuliwa na serikali imechukuliwa. Alafu vile vile huduma nyingi pia katika bandari kwa sasa zimekuwa privatized, kwa sababu ukiangalia bathi nyingi zimepewa katika mikono ya watu kibinafsi. Kwa hivyo hakuna ile kazi kubwa ambayo iliyokuwa kwa zamani ambayo ilikuwa ikifanywa na shirika la KPA. Kazi zake nyingi zimekuwa privatized. Alafu tukiangalia mambo ya feri, watu wanaovuka pale kama 300,000 kwa siku. Kaunti ya Mombasa inahudumia karibu wakazi 1.2 milioni. Kwa hivyo sioni sababu gani itaweza kushindwa kuhudumia wakazi 300,000 ambao wako katika wanaovuka kila siku kuenda na kutoka sehemu za Likoni.
Mwisho kabisa, labda sasa tuzungumzie kuhusu masuala sasa. Unatoka katika chama cha ODM, tukiangalia kwamba katika zile viti ambazo ODM imeweza kupata hapa ni vingi mno, ikiwemo pia gavana. Ulisema kwamba wewe utakwenda kukosoa kile ambacho labda kitakuwa hakiendi sawa katika serikali za kaunti kwa njia moja au nyingine. Tumeona labda huenda ikawa njia moja ama tuweze kusema kwamba huenda kukawa na kukosa ule mambo wengi wanasema kwamba huenda kama mnatoka kwenye chama kimoja kwamba mtakuwa mnapigana pambaja.
Kwa hakika hilo ni swala ambalo tunaweza kusema labda limeeleweka vibaya, kwamba mko chama kimoja haimaanishi kwamba mtaweza kukubaliana na mambo yote ambayo yako katika kile chama ama katika hoja zote ambazo zitakuja katika ninio. Kwa mfano, swala la uchunguzi wa accounts za baraza la Mombasa ni swala ambalo mimi nitahitajika kufanya tukiwa na seneta wengine katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo si swala langu mimi peke yangu, ni swala la senate nzima kuchunguza zile accounts. Yetu itakuwa ni kukosoa yale mambo ambayo tumeona kwamba hayafai, na ikiwa tuko katika chama kimoja tutaweza kuyazungumzia ndani ya nyumba kwanza katika chama chetu cha ODM, kwa sababu sote tunataka tuhudumie wananchi, tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwa na ugavana katika kaunti ya Mombasa, useneta kaunti ya Mombasa kwa miaka itakayokuja mingi. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana sisi wenyewe kukosoana ndani ya nyumba kabla ya kwenda nje wananchi watukosoe.
Mwisho katika sekunde 30, mihadarati ni swala ambalo utakubaliana nami kwamba ni donda sugu sana hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Wewe kama seneta, ni yapi ambayo ungependekeza?
Mihadharati kweli ndio sugu, na tayari nilipokuwa mwenyekiti, nilipokuwa rais wa chama cha Rotary Club of Mombasa, tuliweza kufanya ukarabati wa ile Mewa Rehabilitation Center kule Mtopanga. Na sasa nafikiri itabidi tuongeze rasilimali katika hili swala la ku deal na mihadharati. Tumeona serikali yetu ya kaunti imeanzisha mradi ule wa kuwapa madawa wale walioathiriwa, na mradi huu sasa watakana upanuliwe uende katika hospitali ya Port Reitz katika eneo la Changamwe, uende Likoni, utasikia, uende Nyali vile vile Kongowea na Mombasa pia Island, ili wale wengi ambao wameathirika waweke katika ile program ya rehabilitation tayari. Kwa sasa nafikiri kama 600 hivi wameweza kuwekwa katika hiyo program. Kwa hivyo lazima tu invest zaidi katika masuala ya treatment na pia tu invest katika shule nzuri, kwa sababu ikiwa msingi ni mzuri wa kielimu, sidhani kama tutapata watu wakiingia katika mihadharati wakiwa wadogo.
Asante sana seneta mteule. Naam, Lofty, umeweza kumsikia mwenyewe Seneta Mohamed Faki akizungumza nasi kuhusiana na maswala ambaye anapania basi kuweza kuyashughulikia hasa katika kaunti hii ya Mombasa na jinsi bunge la seneti limeweza kuratibiwa chini ya katiba. Kutoka kwangu basi na kuregesha kwako.